Usiogope. Mimi ndio yule mkombozi wako. Pole sana Mbago. Nilikuwa katika majukumu mengine ya kuwasaidia watu wenye shida kama za kwako, wenye mateso kama yako. Kuanzia sasa wewe ndio mkombozi wa hiki kijiji kilichojawa na wachawi wa hali ya juu.
Hapana. Hapana. Sihitaji. Isitoshe mamangu ananifuata kesho, inatakiwa niondoke.
Usiogope na usiondoke. Wewe ndio uliyechaguliwa na Mungu.
Aisha,
Abe.
mimi naondoka shoga yangu.
Unaenda wapi tena shoga yangu?
Kijijini shoga, nimepigiwa simu hapa.
Umesikiza maneno ya huyo jirani?
Sio jirani tu, mpaka walimu wamenisisitiza njoo. Kwa alichoniambia mwanangu na alichoniambia mwalimu ni kitu kimoja.
Ah, shoga yangu, safari njema.
Haya, Mablai iko wapi?
Mablai yuko ndani.
Nitie basi nimwage.
Mablai! Mablai!
Be.
Hebu njoo huku nje mara moja kukaa kaa ndani tu.
Kaanza shoga yako. Aishiwe.
Vipi?
Mablai, mimi naondoka.
Wapi tena?
Kijijini shoga, ndio hivyo kama ilivyokuwa, natakiwa niende.
Kuna nini?
Jamani, nimeambia tena kuna nini? Nimepigiwa simu na yule jirani na walimu wamenisisitiza, kwa sina jinsi.
Haya mwaya, wasalimie.
Haya mwaya, mbaki salama.
Haya, wasalimie.
Haya, safari njema.
Haya, poa.
Mtu wa mjini kama kijijini.
Miaka yote ya shoga yako. Gauni lile.
Ungempa shoga yako hata gauni.
Nimpe hiyo vipi?
Basi na shoga yako.
Biashara yeye afanye.
Basi ushoga uwezi.
Nini?
Ushoga uwezi.
Ha, samani we lo. Niachege mimi ningie zangu ndani.
Umbea tu.
Mafuvi. Hebu subiri. Subiri Mafuvi. Nikuulize. Hivi Mafuvi unajua nakupenda? Ila wewe unanipenda nda? Kweli.
Vanilla. Ko unamthamini mlemavu kuliko mimi?
Alafu sikia. Wewe kama una maongezi na mimi, tutaongea. Alafu pia huyu ni tumaini langu la maisha yangu. Mafuvi. Unaogopa?
Nimaita hapa. Ile ndoto nilikuwa naoteshwa na mizimu, nimekuja kuithibitisha. Mama mwenye mtoto yupo njiani, anakuja kumchukua mwanaye. Inawezekana hii kazi tumeshindwa. Sasa hatutaki kushindwa, hawa ni watoto wadogo sana. Sasa nasema hivi, Mashoto.
Naam mkuu.
Zebdidi.
Naam mkuu.
Pangeni mashambulizi ya hatari sana, hasa kujamba cheche cheche. Mimi ndo memba katika hiki kijiji, sitaki kuchezewa na watoto wadogo kama hao.
Dada, niambie dadangu.
Poa, habari za siku?
Salama kwema.
Kwanza nimefurahi kukuona.
Mimi pia.
Umerudi lini?
Nimerudi jana.
Jamani.
Niambie.
Basi mwenzako nilikuwa na shida na jambo langu. Sijui kama unaweza kuwa na muda tukaongea.
Kwa sasa hivi sio kweli. Maana naenda kubadilisha nguo nyumbani. Nikitoka hapo niende barabara kuna mtu namuona kabla MBAGO hajarudi.
Sasa utakuwa na muda wakati gani?
Ngoja basi niende, nikirudi nitakutafuta. Haya Maya, kuwa na amani, nitakucheki basi.
Haya Maya.
Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga? Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga? Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga? Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga?
Habari? Salama kwema. Bwana, mimi naitwa Jackson. Mwenye simu unamjua? Amepata ajali. Ni sasa hivi hapa ninavyoongea. Namwaisha hospitali ya kata. Sawa, naomba ufike kwa wakati.
Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga? Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga? Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga?
Mambo wewe tena kama kawaida yako. Asante sana kwa zawadi. Ndio maana mimi nakupendaga. Haya, subiri kuulize. Hivi umekumbuka kweli kile nilichokuagiza? Sasa kwa nini?
Sijakiona.
Jamani, na wakati babako anaweka saa 12 jioni chooni kule ndo anaweka. Sasa wewe kwa nini hujakiona?
Nilikalia tu sijakiona.
Na basi sasa wahi sasa hivi. Kwa sababu hii ni jioni, kwa hiyo nenda kaangalie midai. Hii usijali kwa heri. Maana wewe tukikutana tu basi hutaki niondoke. Hata mimi naenda bwana. Bye.
Halo mjomba. Shikamoo. Naam. Naam. Mama Mbago amepata ajali? Ah. Mjomba, samahani lakini kwani amepata ajali muda gani? Okay, basi sawa, hamna shida mjomba. Ngoja nikawapatie na taarifa kina Amigo kule, angalau niwapitie wote tuje nao huko basi. Hamna shida mjomba. Alafu niweke na nini?
Mkeka na mpalanzi. Basi hamna shida mjomba. Mapema nakuja, hamna shida. Haya.
Una shida sana. Nikizungumzia shida kwamba una shida kubwa sana. Hapo ulipo dadangu una siri. Si ndio maana yake? Ah, nikizungumzia siri sio kwamba siri ya kusema labda kwamba maana yenyewe siku hizi mada siku hizi mkiwa mnakaa wenyewe mkikutana mashoga utasikia. Shoga yangu nikwambie, Shoga yangu nikwambie, au una kifua? Kama una kifua nikwambie, kama huna kifua nisikwambie. Maana usiokazimia bure, si ndio maana yake? Sasa basi ndio hivyo shoga yangu, sio hicho. Kwamba ninachozungumzia mimi siri, kwamba nazungumzia siri ambayo kwamba hapo ulipo dadangu hauna sehemu nyeti.
Vanilla? Vanilla? Mbona unalia tena mdogo wangu?
Dada naumia.
Jamani, nimeshakwambia usiendelee kuhuzunika hivi kila siku. Jikaze angalau.
Ni kweli dada, najitahidi kujikaza lakini siwezi. Na ukiangalia mimi na mume wangu tushatengana, tuko pamoja, unahisi ni nini? Na ukiangalia kama hivi mimi sielewi napona lini dada.
Sawa mdogo wangu, lakini nakuomba uwe mvumilivu kidogo. Haya mambo yote yataisha. Hakuna kitu kinachokuwa na mwanzo kikose mwisho. Wewe vumilia. Kuna siku tu mambo yatakaa sawa, utapona na utakwenda kuishi vizuri na mume wako. Unanielewa mdogo wangu? Basi usihuzunike, kwa sababu kuhuzunika huku kunaweza kukufanya wewe ukaumia zaidi. Unanielewa mama? Pole mdogo wangu, haya nyanyuka basi.
Afu kitambo nilikuwa nakutafuta mwanangu, kitambo leo umeingia kwenye 18 zangu. Kitambo nilikuwa nakutafuta mwanangu. Tulia kwanza hapo, unaenda wapi? Kuja nikuue, umesikia? Nitakuja nikuue wewe. Usipate tena nyendo zangu. Ukipata tena nitakuja nikuue. Unajua kufanyaje? Oa, mimi ni mtu mwenye roho mbaya. Umesikia wewe? Leo. Umesikia? Wewe usinigizie ulemavu wewe. Usije ulemavu kitambo hadi akili zetu zishavurugwa.
Wa Mavunde. Wa Mavunde. Wa vipi mwanangu?
Dogo, anazingua udogo bro, anazingua.
Anazingua nini? Acha ushenzi mwanangu. Mambo mengine vipi haya utakuja kufungwa.
Huyu anazingua bro.
Anazinguaje huyu mlemavu mwanangu huyu?
Mlemavu wapi huyu anazingua bro, anashaniharibia sana huyu, kitambo kaniharibia. Wewe angalia.
Maji ya kuumiza.
Sawa. Vaa ndara sasa uende nyumbani. Sawa. Umesikia? Vaa ndara sasa uende nyumbani. Pole sana mwanangu. Achana naye huyo. Umesikia? Achana naye. Vaa, vaa, vaa. Pole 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 pole.
Inauma sana.
Najua.
Si ndugu yangu. Mama nimetoka kuongea naye juzi tu.
Jikaze. Ni mambo ya dunia hayo.
Mama imekuwa sauti yake ya mwisho mimi kuzungumza naye.
Najua inauma. Ila unatakiwa uvumilie, yapite, yaishe.
Leo naambiwa kwamba mama amefariki.
Itabidi uvumilie. Wewe ni mtoto wa kiume.
Rafiki yangu.
Kaza.
Pole.
Mbago. Vipi? Mbago. Mbago. Mjomba. Mjomba njoo mtazame Mbago. Mbago. Mbago.
Vipi, kimemkuta nini?
Hata mimi sifahamu. Ghafla tu amedondoka.
Basi sawa, anaonekana ametumia nguvu nyingi, kwa hiyo inawezekana presha imepanda sana. Kwa hiyo tumwache hapa apumzike kidogo, sawa?
Sawa.
Vipi,
Tulia. Uko sawa?
unajisikiaje lakini?
Tulia kwanza.
Hem, tulia basi kwanza. Tulia kwanza chini, pumzika hapa chini. Kaa kwanza hapa.
Umepatwa na nini wewe?
Wasogea huko wewe, njoo huku.
Mbago yuko wapi?
Kweli tumemkimbiza bila mafanikio. Amepotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sawa. Sasa mwili upo njiani unakuja. Sisi hapa kinachotakiwa Tuandae mazingira ya hapa nyumbani, sawa? Ili wenzetu watakapofika wakute kila kitu kimekaa vizuri, sawa?
Sawa.
Haya basi tuendelee nayo majukumu.
Alo. Mume wangu. Huku kumenuka baba. Kumenuka, mtoto wa marehemu kalia mpaka kazimia. Alivyotoka hapo kakurupuka mbio. Vijana wamemkimbiza wamemkosa. Wamerudi hapa wamesema kapotea mazingira ya kutatanisha. Sasa mme wangu, hapo cha kufanya wai haraka kwa mkuu. Huku usije, wai haraka kwa mkuu. Si ndo tunafanya fanya maandalizi huku, hata watu wenyewe hawajafika bado. Usiwe na wasiwasi mume wangu, mimi nipo. Sawa.
Wewe Mafubi, una shida gani Mafubi wewe? Kaa chini hapo. Kaa chini. Mafubi mwanangu, Mafubi wewe. Umefanyaje huko? Umepigwa? Na nani amekupiga huko? Aha, hawanijui mimi hao. Hawajanitambua bado. Hawanijui kama mimi ndio Mdidi. Mimi ndio Mdidi. Hawanijui hawa. Mimi ndio Mdidi. Mwaka juzi, mwaka jana. Basi mwanangu tulia Mafubi. Basi mwanangu Mafubi. Nitaonyesha. Wana matatizo gani na wewe hawa watu? Wanataka kuniulia mwanangu kwa kweli. Basi mimi nitawaonyesha mwanangu.
Usiwe na shaka, nipo kwa ajili yako.
Leo naambiwa kwamba mama amefariki.
Itabidi uvumilie, wewe ni mtoto wa kiume.
Rafiki yangu.
Kaza.
Pole.
Vipi? Mbago. Mbago. Mjomba. Mjomba njoo mtazame Mbago. Mbago. Mbago.
Vipi, kimemkuta nini?
Hata mimi sifahamu. Ghafla tu amedondoka.
Basi sawa, anaonekana ametumia nguvu nyingi. Kwa hiyo inawezekana pressure imepanda sana. Kwa hiyo tumwache hapa apumzike kidogo, sawa?
Sawa.
Vipi?
Tulia. Uko sawa?
Unajisikiaje lakini?
Tulia kwanza.
Hem, tulia basi kwanza. Tulia kwanza chini, pumzika hapa chini. Kaa kwanza hapa.
Umepatwa na nini wewe?
Wasogea huko wewe, njoo huku.
Mbago yuko wapi?
Kweli tumemkimbiza bila mafanikio. Amepotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sawa. Sasa mwili upo njiani unakuja. Sisi hapa kinachotakiwa tuandae mazingira ya hapa nyumbani, sawa? Ili wenzetu watakapofika wakute kila kitu kimekaa vizuri, sawa?
Sawa.
Haya basi tuendelee nayo majukumu.
Alo. Mume wangu. Huku kumenuka baba. Kumenuka, mtoto wa marehemu kalia mpaka kazimia. Alivyotoka hapo kakurupuka mbio. Vijana wamemkimbiza wamemkosa.
Wamerudi hapa wamesema kapotea mazingira ya kutatanisha. Sasa mme wangu hapo cha kufanya wai haraka kwa mkuu. Huku usije, wai haraka kwa mkuu. Si ndo tunafanya fanya maandalizi huku, hata watu wenyewe hawajafika bado. Usiwe na wasiwasi mume wangu, mimi nipo. Sawa.
Wewe Mafubi, una shida gani Mafubi wewe? Kaa chini hapo. Kaa chini. Mafubi mwanangu, Mafubi wewe. Umefanyaje huko? Umepigwa? Na nani amekupiga huko? Aha, hawanijui mimi hao. Hawajanitambua bado. Hawanijui kama mimi ndio Mdidi. Mimi ndio Mdidi. Hawanijui hawa. Mimi ndio Mdidi. Mwaka juzi, mwaka jana. Basi mwanangu tulia Mafubi. Basi mwanangu Mafubi. Nitaonyesha. Wana matatizo gani na wewe hawa watu? Wanataka kuniulia mwanangu kwa kweli. Basi mimi nitawaonyesha mwanangu.
Usiwe na shaka, nipo kwa ajili yako. Chukua hii pete ukaushangaze ulimwengu, kawasaidie watu kuwatoa mizigo waliobebeshwa na shetani, mizigo ya kishetani, na pia kamuokoe mama yako.
Eh? Mama? Mama yangu. Mama anarudi. Mama anarudi.
Chukua.
Mama atarudi mama.
Ndio. Na unachotakiwa kufanya, usiondoke katika hiki kijiji mpaka pale utakapohakikisha unawakomesha wachawi wote.
Kama ni kweli mama yangu atarudi, na kuhakikishia sitaondoka kwenye hiki kijiji mpaka mama yangu nitakapomfufua na watu wengine wote nitakapoangamiza nguvu zao ambazo wanazitumia vibaya.
Natumai itakuwa hivyo. Puliza hiyo pete.
Kwema. Mbago kule kwenye msiba alikuwa amezimia. Baada ya kumpepea pepea, alipozinduka alitoka kwa kukimbia. Tumemkimbiza, tumeshindwa. Nimekuja kwako kutoa taarifa.
Mbona hili jambo linatoa uzito sana? Mbona jambo limekuwa zito sana? Subiri nikachukue vifaa. Twende msituni.
Sawa mkuu.
Mizimu itasema kweli.
Sawa mkuu.
Sawa. Subiri kijana.
Msiniogope. Tafadhali msiniogope. Kwanza poleni sana. Hakika mmebeba kitu ambacho hamkifahamu ndani yake. Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Mlichokibeba humu sicho mlichokifikiria. Shusheni. Mamangu yuko hai kabisa na mtaendelea kumuona na ataishi kwenye ulimwengu huu kama kawaida. Fungueni.
Kijana,
Ndio mkuu.
yule ni mtoto mdogo na atabaki kuwa mtoto mdogo tu.
Sawa mkuu.
Angalia hapo.
Mkuu, sioni kitu chochote hapa.
What? Sogea pembeni, angalia mwenyewe.
Sawa mkuu.
Mizimu imekuja kaskazini, mashariki, kusini.
Kijana, kazi yetu imerudi nyuma.
Imerudi nyuma mkuu.
Nenda msibani haraka sana. Niache mwenyewe nishughulikie.
Sawa mkuu.
Kuna watu wanachezea kwenye anga yangu hii. Nitawaonyesha dawa yao ipo jikoni inachemka. Nitaanywesha. Hey, mizimu, naomba mnisaidie. Kila nikifanya jambo langu sifanikiwi. Naombeni mizimu. Mmelisisha kiti hiki enzi na maenzi. Kwa nini mizimu? Jambo langu linakuwa gumu. Nisaidieni mizimu.
Dada nani, wapi na jembe sasa hivi?
Ndio maana wewe hujui shughuli zangu za kuchimba miogo.
Hivi taarifa msiba una?
Msiba? Msiba nani kafa tena?
Mama Mbago
Mama Mbago?
ajali.
Wewe. Mama Mbago mimi nimetoka kuzungumza naye.
Mimi ndo ninavyokuambia dadangu, sisi tupo kama mishumaa, tunaisha muda wote.
Mungu wangu.
Na mimi hivi unavyoniona hapa naelekea msibani. Dadangu,
Wewe, hebu acha masiara bwana.
mimi taarifa ndo nimekufikishia. Kama unamdai marehemu au anakudai, tukutane msibani dada. Mimi hapa naelekea msibani.
Hebu kwanza twende huko msibani kwanza.
Hilo jambo zuri.
Hakikisha huko huko.
Pole sana mamangu. Siamini kwenye macho yangu kama nimekuona tena mamangu. Lakini mama, hapo inakupa picha kabisa kwamba mimi mwanao nilikuwa nateseka sana. Nilikuwa nahangaika mamangu. Nilikuwa nabebeshwa mizigo ambayo sihusiki, sihusiani nayo. Lakini mama, kila ninavyokuambia unachukulia masiara, unachukulia kwamba mimi mwanao sipendi shule mamangu. Lakini mama,
Hata mimi sikutegemea. Ila mwanangu, nakushukuru sana wewe, maana bila wewe mimi ningekufa sasa hivi. Maana nilikuwa sina fahamu wowote, sijui chochote. Nachokiomba kwako mwanangu, tuondoke nyumbani. Ili si sehemu sahihi kukaa mimi na wewe.
sidhani kama unabaki kwenye ule usemi unaosema kwamba anayekuua kwa kisu usilipize kisasi kwa kisu. Mimi napingana na kauli zao mamangu. Anayeua kwa kisu inatakiwa afe kwa kifo. Mama, labda nikuhakikishie kitu kimoja. Siwezi kuondoka mjini mpaka nihakikishe yule maadui wote, wale wachawi wote, wale magwiji wote mama yangu, nihakikishe kabisa nimewamaliza. Ndipo nitakapochukua maamuzi mengine kwamba ya kuondoka ama kubaki. Siwezi nikaondoka mama mjini. Niwaache mama, watu wengine wazidi kuteseka, wazidi kuwanyanyasa watu. Mama, Mungu yupo na mimi, Mungu yupo na sisi.
Hatatusimamia. Sijategemea kwamba mimi mamangu nitakuponya. Alafu niwaache? Haiwezekani mama. Tafadhali nakuomba. Niko chini ya miguu yako mamangu. Naomba uende mjini. Mimi niwashughulikie kwanza.
Mwanangu, hata sisi kuwa hai sasa hivi ni Mungu. Kwa hiyo tumwachie Mungu kwa kila kitu.
Mama, hata wachawi pia wanamwachia Mungu. Hawezi kufanya jambo lao bila Mungu. Ukiona mpaka mama mimi nimepata nguvu za kukuokoa, jua Mungu kapanga. Sawa mama?
Sawa, haina shida, mimi nitaendelea kuombea.
Basi tuende ili watu wasituhisi vibaya.
Vipi kakubwa? Wewe tulia kwanza, tulia kwanza, vipi?
Marehemu kafufuka huko.
Kafufuka marehemu.
Wewe huku kuna msiba, afu ukiona hivi ujue mtu kachanganyikiwa huyo.
Itakuwa
Sasa hapa cha kufanya turudi wote kwenye msiba. Si wenyewe tunaenda huko huko kwenye msiba.
Ah, mimi siendi huko, marehemu kafufuka huko. Yaani haki ya Mungu mimi nimeona kwa macho yangu mawili marehemu kafufuka. Mimi siendi.
Babu ana nguvu za ziada. Tukifanya mchezo atatuaibisha. Tawile ana uwezo wa kufufua watu. Sasa nasema hivi, namteketeza, na tukilemaa anaweza akachukua hiki kijiji.
Mama, mimi ngoja niwahi zangu shule, ila nikutakie tu safari njema mama.
Haya, masomo mema mwanangu, baki salama.
Amina mama.
Baki salama.
Ah, nawe uende salama mama.
Haya.
Ah, wasalimie wote nyumbani.
Haya.
Ah.
Mbago, njoo.
Naam.
Njoo hapa. Hivi shosha kwa babako, si ndio? Kwa jisikia unachotaka kuvaa unavaa tu. Ha? Umevaa kitu gani mkononi hapa? Vua pete hiyo. Vua haraka. Muone, yani hata shati yenyewe hajachomekea. Viatu yenyewe socks hajavaa. Hivyo tena kwa mjinga wewe. Mjinga kabisa wewe. Kwa mtukutu sana. Kwani kila siku unakuwa unaelekeza kitu kimoja tu kuelewa wewe? Eh? Viki. Njoo. Wewe mwanafunzi gani usielewa kila siku unaambiwa kitu kimoja? Hii pete naomba uende ukatupe chooni. Na ole wako usipoitupa hii pete, kesi itakutokea wewe. Sawa sawa?
Sawa mama.
Ana wewe, nenda darasani huko.
Kili.
Macho yangu.
Dada.
Macho yangu.
Eh?
Macho yangu.
Nani njoo? Kili.
Sioni mimi.
Kili njoo.
Macho yangu jamani. Macho yangu. Macho yangu. Macho yangu. Macho. Macho yangu.
Dada.
Sioni mimi. Sioni.
Kwani unatokea wapi? Kule juu.
Kwa kina Mbegu.
Kwa kina nani? Meshak.
Ndio huyo huyo.
Ah, Kili. Hebu kashike pia.
Hapo macho yangu sioni.
Pole. Pole dada, sindikize kwa huko kwenu. Sawa. Kili mkimbize bana.
Hapana bro, yani mimi nimechoka sana. Kwa hiyo bora tu umpeleke wewe kama vipi. Mimi nimetoka job sasa hivi.
Haya bana, basi ngoja mimi nimpeleke.
Macho yangu mimi.
Kweli nimeamini, usiposikia la mkuu huvunjika mguu. Yaani bora ningekubali tu kwenda na mama yangu mjini. Sijui maisha yangu yatakuwaje. Kifupi, masomo yangu ndani ya hiki kijiji sijui yatakuwaje. Hapa ndoto zangu zinakwenda kufa. Mungu wangu, naomba nisaidie, maana hapa nilipofikia msaada pekee uliobaki ni kwako Baba. Nisaidie Baba.
Mwana.
Mama, usilie basi mamangu, sawa?
Mbago, Mbago, kosa yetu babako kujenga hii nyumba na maana tunahangaika na maana wanatutesa. Mbago, bora nife mwanangu, babako ameamua na mimi nipo hivi, nakuleaje mwanangu?
Basi mamangu, basi basi. Basi mamangu, usilie. Weka chini upumzike. Mungu yupo na sisi mama.
Hapana, siwezi mwanangu kuishi tena mimi.
Hiki ni nini hiki? Hiki ni nini hiki? Watu wanataka nini kutoka kwangu? Mama, basi sawa.
Kwa nini kila siku sisi mateso baba? Kwa nini?
Basi mamangu, wewe pumzika. Alafu tutajua namna gani ya kufanya. Sawa?
Bora nife mimi. Mbona teseka hivi mimi? Baba, ndakusomeshaje mimi?
Karibu bwana. Ha?
Niliumia sana mdogo wangu kumkuta anapigwa.
Huyu amepigwa na nani?
Amepigwa na Mavunde.
Ameniambia, sikuamini.
Na mimi nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu kule, nikamkuta pala anapigwa na Mavunde.
Amepigwa na Mavunde. Basi ameniambia wewe, haya kajitahidi. Haya, tutaangalia mwanangu.
Sasa mzee wangu mimi nikuache, maana mimi nilikuja kumwangalia hapa.
Hayupo kenda kutembea. Mavunde.
Mimi ngoja niende mzee wangu.
Asante baba. Mavunde.
Nafurahi sana kukuona. Nashukuru kwanza kwa kupokea wito wangu mpaka umefika hapa. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Sogea huko. Sio lazima usogee huko. Tunaweza tukaongea wewe wakati uko hapo na mimi nipo hapa.
Ah, sawa.
Alafu kuna kitu ambacho nataka nikwambie, kwa sababu ni kweli kwa muda mrefu ulikuwa unanifuatilia kabla hata sijaolewa. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua. Alafu wewe sasa na hicho kitu ambacho wewe unachokitaka kwangu hakipo kwa sasa.
Kitu nachokitaka kipo.
Na sidhani kama utaweza kunisaidia.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kitu gani hicho?
Wewe nielewe hivyo. Yaani kwamba mimi kuna kitu ambacho unakitaka kwangu au yani hakipo.
Vanilla, Mimi nashindwa kukuelewa na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Hebu nyoshia hata maelezo ili nipate kuelewa.
Ah, ni sawa lakini sikia nikwambie. Unajua kama kuna mada nyingine ambayo labda umeniitia kuongea, ni bora uongee tu. Maana kuhusu hayo mambo achana nayo. Kwanza yashapitaga huko. Maana unavyozidi kunikumbushia naona kama tu yaani unaniweka kwenye wakati mgumu.
Kwa mimi kukaa na wewe imekuwa kosa.
Hem, naomba nielewe hivi. Kama huna kitu kingine acha mimi niondoke. Tutaonana siku nyingine.
Vanilla, usinifanyie hivyo, na unajua fika ninavyokupenda. Hasa unaondokaje kwenye mazingira ambayo unaniacha kwenye utata?
Pashoto,
Ndio mkuu.
mwenzako yuko wapi?
Ipo njiani anakuja mkuu.
Mbona anachelewa chelewa?
Sijajua.
Ina maana sina muhimu.
Hapana.
Hali gani?
Njema, muungwana.
Mwingi.
Wafuasi wangu, mbona mnaniangusha?
Naam mkuu. Tumeshindwa kazi.
Sasa niwaambieni, lile jambo mlioshindwa nyie, mimi nimelimaliza.
Tendagoya.
Wale watoto wadogo tu wanifikii kwa chochote kitu. Sasa dawa yao ipo jikoni inachemka, nitaanywesha.
Sawa mkuu.
Sasa ujanja wao ushaisha.
Sawa bwana.
Tunaenda kuwaua wote, inabidi wafe. Sawa?
Sawa mkuu.
Ndio mkuu.
Inabidi usiku wa leo tukutane pale pale tunapokutana.
Mama. Mama, kitu ambacho nachokomba mamangu, mimi naomba tuondoke mjini. Maisha huko kijijini yameshakuwa magumu sana. Kwa sababu kila siku ni sisi tu, matatizo linatoka hili linaingia hili mamangu. Na ukiangalia ndugu zako huko hatuna msaada nao wowote. Yaani hapo hajitambui wala hajielewi, yuko kama mzoga.
We mtoto, mi mzoga, mi mzoga,
Hebu nyamaza basi.
mi sio mlevi.
Mama, mimi najua kutakuwa na mazingira magumu sana huko tunapoenda. Lakini mamangu, mimi ni mtoto wa kiume. Mimi naomba tuondoke tu. Sawa mamangu.
Sawa mwanangu, tutaenda mjini. Tunaenda kuishije mjini?
Swala la kukaa hapa litakuwa gumu sana. Sawa mama. Nitafight. Sawa mamangu.
Gogo mwanangu, kule mjini nyumba za kupanga, unatakiwa ufanye kazi ndio ulipe nyumba za watu. Tule, tuishi. Eh? Na vipi kuhusu masomo yako mwanangu? Kwa hiyo ndoto zako zimeishia hapo?
Mama.
Mbele.
Hapana mama.
Mwanangu, kwani tusikae tu hapa hapa tuvumilie?
Mimi naomba tuondoke tu. Sawa mamangu.
Mimi sijiwezi kwa chochote hapa nilipo. Tukae, wewe usome, unisaidie mama yako.
Mama, unajua kwenye maisha kila kitu kina sababu yake.
Hatujui Mungu alichotupangia ni nini. Kama nimeandikiwa nitasoma, nitasoma. Lakini pia kama nimeandikiwa nisisome, basi sitosoma mamangu. Hatuwezi kupingana na Mungu. Mungu ndo kashapanga. Sawa mama?
Sawa baba, kama umeamua. Twende.
Ah, nyanyuka mama, tuondoke basi.
Yaani wewe mtoto wewe.
Mjomba, naomba usiongee chochote yani hapo, sawa? Wewe baki na ulevi wako bwana.
Yaani mimi sio mlevi.
Kama sio mlevi wewe ni nani bwana?
Wewe mtoto ushaanza kuwasikiliza wale watoto wenzio. Au hakuna nikandia hii nyumba ya baba.
Wewe nyamaza bwana mjomba huko. Wewe kaa utulia. Yaani sasa unaacha kufanya kazi unalewa mjomba?
Mimi sio mlevi. Mimi sio mlevi.
Na wewe baki basi.
Sasa ndio hivi. Unavyojua tumejaribisha kufanya mbinu zote lakini imeshindikana. Mpaka tumemtumia yule mtoto wake yule mzee, lakini bado imegonga mwamba. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa wewe, kwani yule mzee si bado anakutaka?
Bado ndio.
Sasa hapo nataka nikwambie kitu. Inabidi wewe utarudi tena kwa yule mzee. Inabidi urudi kwa yule mzee ili akuponyeshe, kwa sababu yeye ndo aliyekuroga. Maana kama unavyojua tumezunguka kote huko kwa waganga, tumeambiwa tu yeye kila sehemu yeye ndo anayeonekana kwamba yeye ndo alikufanyia hivyo.
Hivi dada, wewe huyo mzee unamjua kweli? Maana kama ungekuwa wewe sidhani kama ungemkubali.
Hapana, nisingemkubali, lakini tunafanya hivi kwa ajili ya kupona wewe. Siku moja tu.
Yaani hiyo siku moja yenyewe ni ngumu kwangu. Yaani najifikiria. Je, inakuwa vipi? Yaani unaenda tu kwa yule mzee jamani, dada wewe.
Hebu nielewe kitu. Yule unatakiwa akuponyeshe kwa sababu tushahangaika mdogo wangu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe fanya nilichokuambia. Baada ya hapo kila kitu kitakaa sawa. Utapona na utaendelea na maisha na mumeo.
Yaani wewe dada, huyo mzee kwa kweli jamani, maana ile ukimuona tu yaani hata hakushawishi kwanza.
Hicho tu mimi ndio nilichokuwa nataka nimekuitia hapa.
Haya, sawa, taangalia.
Basi mimi ndio nilichokuitia.
Nani mwanangu, nipe mtandio kuuma kwenye begi.
Hapo bwana umenifurahisha sana. Hapo nimefurahi kweli kweli. Haya, twende nikakulinge. Twende twende nikakulinge. Nimefurahi sana. Twende nikakulinge. Twende nikakulinge. Hapa nimefurahi.
Mtoto wewe. Wewe mtoto una matatizo gani wewe?
Baba kuna chupa.
Wewe kijana wewe, angalia sana usinifuate fuate bwana. Kwa nini unanipenda kunifuatilia mambo yangu wewe kijana wewe? Ndapo kibuyu changu ingekuwa na uoga na walemavu, mimi ningekutoa kafara wewe.
Baba.
Kwamba kuna mzee alikuwa anakuhitaji sana wewe. Kifupi kwamba alikuwa anakutaka, si ndio manake? Si ndio manake? Jamani, mpigeni makofi matatu dada yangu kwa kuzungumza ukweli. Nyonga mkalia ile siku za nitazozo hapa. Sasa basi, labda nikwambie dada, na ili upone dada yangu, kuna kitu kinaitwa ngalamo. Ukikipata iko kitu ambacho kinachoitwa ngalamo, ukitoka nacho hapo huko, ukija nacho hapa, basi mimi ndo naweza kukusaidia. Eiza huyo mzee afariki, afe. Atakapokufa huyo mzee, basi ujue kabisa kwamba wewe sasa maisha yako kwamba atakuwa yako sawa, na hakuna mtu yeyote ambaye atakayeweza kukusumbua. Lakini kama utashindwa kufanikiwa kukileta hicho kitu hapa ambacho kinachoitwa ngalamo, au mzee kufariki, basi ujue kabisa zunguka dunia nzima. Zunguka dunia nzima, hautoweza kupata chochote au kupona. Umeelewa tangu? Umeelewa? Mahabuba! Nyonga mkali aine hapa. Zozo zozo.
Samahani mganga.
Ndio.
Sasa hicho kitu kwamba kinapatikana kwa maeneo gani?
Dada, hiko kitu kilipo kwamba hanacho yeye mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo wewe kama utafanya yani kama utahitaji hicho kitu ukipate, fanya mbinu yoyote. Wewe ni mtoto wa kike bwana, eh? Mtoto wa kike bwana wewe. Hujui? Unaweza ukafanya popote vile ambavyo unavyoweza wewe ukafanikiwa. Meri dunia rasmi ke jan dushman bai gajna ba mere zindagi jan dugahi. Don't you agree me? Meri sap na kababji. Sasa basi, lakini hujue kabisa usije ukajitela ukampa penzi, hujue kabisa hautoweza kufanikiwa kuzaa, yani kupata mtoto aina yote huwezi kufanikiwa, ila fanya mbinu zozote ambazo unazoweza kufanikiwa ili ngalamu ifanikiwe uweze kuja nayo hapa.
Hebu subiri kwanza. Sipo tayari kufanya hivyo.
Wewe mtoto wewe.
Mama, nisubiri kidogo hapa nakuja.
Tumefika?
Hapana bado. Nisubiri kidogo.
Shujaa hakimbii vita. Nilishakwambia wewe ndio uliochaguliwa katika hiki kijiji kwa ajili ya kuokoa watu wote wenye mateso kama ya kwako. Ulipoteza mali yako. Hiyo pete nenda kamponye mama yako na uhakikishe anaondoka mjini. Kisha wewe utarudi hapa kijijini kwa ajili ya kupambania ndoto zako.
Hapana, siwezi kubaki.
Unapingana na maagizo yangu? Wewe utaendelea kubaki hapa kijijini mpaka pale tutakapowateketeza watu wote wabaya.
Sawa.
Baba, kumbe siku zote nateseka, kumbe naye umo. Nyie vikaragosi, leo ndio mwisho wenu sasa.
Tusamehe. Tusamehe. Haturudi tena, tusamehe.
Na sitowasamehe. Ila baba mdogo nitakusamehe kwa sababu ni baba yangu na umenilea tu kwa wema, japokuwa na vitu vyako vingine. Ila sasa utakuwa fundisho kwa wengine wote na utahadisia ambavyo wanavyoteseka wenzio.
Tusamehe. Tusamehe.
Dada! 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 Ah, kumbe ulikimbilia wapi asubuhi asubuhi? Yani hapa nina furaha dadangu. Unaona nimepona dada. Nimepona dada.
Umepona? Jamani, basi nakwambia uniulize mimi nimetoka huko hai hai. Yaani nimekuta kuna misiba huko.
Misiba tena?
Nakwambia misiba, wachawi wote wamekufa.
Wachawi?
Acha kabisa. Yaani nikwambie inasemeka yaani mpaka yule mchawi inasadikika amekuroga wewe. Naye pia amekufa.
Kumbe ndio maana itakuwa nimepona dada. Hivi unajua, unakumbuka kama tulivyoendaga kwa mganga kule? Aliniambia kwamba yani nipate ngaramo au huyo mchawi afe. Kwa hiyo inawezekana mimi ndio maana nimekuwa sawa.
Ndio maana umepona mdogo wangu.
Mjomba. Naam mjomba. Mbona kufuata wewe huko shamba? Na lengo kufuata huko shamba ndio kukupa taarifa kwamba kijiji chetu kimeharibika sana. Ndani ya siku moja kuna misiba takriban 4 mjomba.
Minne?
Ndio mjomba. Na inavyosemekana waliokufa ni wale wachawi wa kijiji wote. Na kingine ambacho kinanishangaza zaidi, aliyoshika kwenye hili ni mjomba wako ambaye yule alimfufua mama yako.
Mpango?
Ndio.
Inawezekana vipi?
Mjomba, mimi mwenyewe nimeshangaa sana kuliko wewe ambavyo unashangaa hapa. Sielewi mjomba, kama wewe ni anko wangu tunafanyaje kwenye hili?
Mjomba, hii taarifa imenistua sana. Mimi nilikuwa shamba huko, nilikuwa naelekea nyumbani. Cha kufanya twende kwanza nyumbani.
Alafu tutajua tunafanyaje.
Sawa mjomba.